Geukia majirani uliokuwa karibu nao, waambie karibu sana katika ibada ya maombi na maombezi na Bible study. Waambie watu kadhaa karibu sana katika ibada ya maombi, maombezi, Bible study. Mwambie karibu sana. Mwambie tayari muujiza uko pamoja nawe. Mwambie tayari Bwana amekwisha kuanza kutenda kazi katika maeneo ya mahitaji ulionayo. Bwana amekwisha anza kutenda kazi. Amen. Roho Bwana amekwisha anza kukuhudumia, sema amen. Roho Bwana amekwisha anza kushughulika na maeneo ya uhitaji wako. Kubali, sema amen kwa Mungu anayetenda maajabu. Haleluya, mkutano jioni ya leo. Haleluya, ibada jioni ya leo. Washindi, haleluya, jioni ya leo. Amen. Amen. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa wakati mwema wa kusema neno kwa watu wako na huduma ya maombi na maombezi itakayoendelea. Tutakuwa na wakati wenye nguvu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumekuomba haya. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Chukua Biblia yako tusome mistari kadhaa. Chukua Biblia yako tusome mistari kadhaa. Jioni hii takuwa nikifanya fundisho fupi na kufanya maombi na maombezi yanayoendana na fundisho hili. Fundisho ambalo ninalo jioni hii lina kichwa kinachosema thawabu ya kumwongoza mtu kwa Yesu. Thawabu ya kumwongoza mtu kwa Yesu au ya kumleta mtu kwa Yesu. Thawabu ya kumleta mtu, ya kumwongoza mtu kwa Yesu. Nitasoma vitabu viwili tofauti, lakini mistari yake ni michache michache. Nitasoma kwanza katika kitabu cha Isaya sura ya 52. Isaya sura ya 52. Tasoma mstari mmoja tu, mstari wa 7. Tasoma mstari mmoja tu, mstari wa 7. Andiko linasema katika Isaya 52:7, anasema jinsi ilivyo vizuri miguu, jinsi ilivyo vizuri juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema. Kama unapokea unaweza ukasema amina ya ushindi. Yeye autangazaye wokovu. Hebu tusome wote kama sauti ya maji mengi wamekwisha kuweka kwenye skrini tayari. Tusome kwa pamoja kama maji mengi kwa jina la Bwana. Twende. Jinsi
Ilivyo vizuri juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu.
Sema amen kwa Bwana kwa andiko zuri jioni ya leo. Unaweza ukaweka kitu kidogo pale. Tuende katika kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 11. Unaweza ukaweka kalamu hapo, ukaweka notebook yako hapo. Halafu twende Mithali sura ya 11 mstari, tasoma mistari miwili tofauti. Mstari wa kwanza tutakaosoma sura ya 11 Mithali mstari wa 18. Halafu tutaruka tutasoma mstari wa 30. Mistari miwili tu tutakuwa tumefika mwisho wa maandiko tuliyonayo jioni ya leo. Mwandishi wa Mithali hii anasema mtu mwovu hupanda mshahara wa udanganyifu, apandaye haki ana nini? Sema pamoja nami. Sema kwa ushindi, apandaye haki ana.
Thawabu ya hakika,
Sema mara nyingine kwa ushindi, apandaye haki ana nini?
thawabu ya hakika.
Ana thawabu yenye uhakika. Sema amen kwa Bwana. Mstari wa 30 tunamalizia hapo. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima, sema pamoja nami, hufanya nini? Huvuta roho za watu. Mwenye haki, mwenye hekima hufanya nini? Sema pamoja nami, Huvuta roho za watu. Na ibada tuseme amen kwa maandiko tuliyosoma jioni ya leo. Jioni hii nitakuwa nikisema katika namna yenye practice ndani yake. Tutakuwa tukitazama andiko na kuomba Bwana ashushe thawabu inayotokana na kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa kwenye mwezi wa operation leta watu kwa Yesu halafu tukaishia mikono mitupu. Sivyo kanuni na mfumo wa kibiblia na mfumo wa kimbingu unavyotenda kazi. Maana sisi tunaishi kwa mfumo na kanuni za kimbinguni. Sema amen. Mfumo na kanuni ya kimbingu inasema ukimleta mtu kwa Yesu, ukimwekea mtu haki ya kimungu maishani mwake, Biblia inaahidi ya kwamba ipo thawabu, ipo baraka, ipo thawabu na baraka itokayo kwa Bwana. Na ndiyo maombi nitakayokuwa nikiyafanya kwako jioni ya leo. Nafahamu kuna watu wengi imeongoza watu sala ya toba ndani ya mwezi wa 8. Hauwezi ukaumaliza huu mwezi bila kuwa umetamkiwa baraka na maombi ya kimadhabahu ya kwamba juhudi zako na bidii zako na kujitoa kwako ya kwamba kuendane na thawabu itokayo kwa Bwana. Na ndiyo maombi yetu jioni ya leo kwa kila aliyekuwa katika operesheni ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Hautatoka Agosti mikono mitupu. Hautamaliza Agosti bila kuwa umepakata kitu katika mikono ya Bwana. Bwana ana baraka kwa ajili yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na mkutano sema amen kwa Bwana. Baba, asante kwa utangulizi na asante kwa aliyoko mbele yetu. Tumeyatamka hayo kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ibada tuseme amen kwa Bwana. Tafadhali uketi. Kabla ya kuketi, mwambie jirani yako unakwenda kupokea thawabu jioni ya leo. Mwambie unakwenda kupokea baraka ya kuinjilisha jioni ya leo. Mwambie unakwenda kupokea baraka ya kufanya ushuhudiaji jioni hii katika jina la Yesu Kristo. Unayeamini ipo baraka na thawabu ya utumishi huo, sema amina ukiwa unaanza kupokelea kwa Bwana. Na tafadhali uketi katika jina la Yesu Kristo. Waimbaji wetu wapendwa, Bwana wabariki sana wanayetu. Tutambua watumishi wa Hope of Glory kwa utumishi wao mwema ndani ya ibada hii. Jioni nitakuwa nikifanya nitakuongoza namna ya kwenda kuyaomba maombi haya. Tafanya maombi. Mwandishi wa kitabu hiki cha Isaya, Nabii Isaya mwenyewe, kama ambavyo tunafundisha mara nyingi, yeye anaandika zaidi kuhusu Yesu Kristo. Yeye anamtabiri Yesu ajaye, Yesu anayeleta wokovu, Yesu anayeleta habari njema. Kama nabii anayemsema Yesu, kama nabii aliye mwinjilisti, kama nabii anayesema habari za Yesu anayekuja, anazungumza juu ya vitu vikubwa vinne ambavyo ni muhimu nivikazie. Anasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Jambo la kwanza kabisa, neno habari njema ni injili itokayo kwa Bwana tuliyopewa sisi kanisa kuipeleka kwa wasioamini bado. Hiyo inaitwa habari njema, good news. Hiyo ni habari njema ambayo kanisa tumepewa, na anasema ya kwamba tukiwa tuna habari hiyo, anasema aletaye habari njema. Mstari huo sehemu ya pili anasema anayetangaza amani. Habari njema ni habari iletayo amani. Sema amen. Ni habari inayoleta amani. Mahali ambapo injili inahubiriwa, amani inaingia. Kwa nini amani inaingia? Kwa sababu ufalme wa giza unamulikiwa nuru. Nuru Yesu, injili inamulika, na kwa sababu giza ni ishara ya hatari ya vitu ambavyo vina matisho, nuru ikifika Inaleta amani, inaleta utulivu, inaleta tumaini. Ndio maana injili inaitwa ni injili ya amani. Na anasema ya kwamba habari hiyo ikitangazwa ya amani, anasema tunaleta mambo mema. Injili ni taarifa ya mambo mema. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Injili ni taarifa ya mambo mema. Ni mambo mema kwa sababu aliyekuwa amepoteza mwelekeo wa maisha yake hatimaye ataanza kuona maisha yake yanapata mwelekeo. Mambo mema yatakuja tena kwake. Mambo mema yataanza kumfuatilia maisha yake. Mambo mema yataanza kufuatana na kuambatana naye. Na ndiyo maana jioni hii nataka niseme ya kwamba wewe ambaye tayari umekwisha kumpa Yesu maisha yako, una mambo mema katika maisha yako tayari. Wewe ambaye tayari Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari una mambo mema, mambo mazuri. Mambo mema ni mambo ya baraka. Haleluya. Mambo mema ni mambo mazuri. Anasema ya kwamba aletaye habari ya mambo mema, halafu atangazaye wokovu, miguu yake ni mizuri. Sema amen kwa Bwana. Miguu yake ni mizuri. Huyo anayeleta hizi taarifa nne, anayehusika na mambo manne, miguu yake Biblia inasema ya kwamba ana miguu mizuri. Maana ya miguu mizuri na maana ya neno mizuri, good, maana ya beautiful, maana yake ni baraka. Miguu yako ina baraka, sema amen. Miguu yako ina kibali cha kimungu, ina baraka ya kimungu. Tasema kidogo hapo mbele kidogo, lakini ningependa kusema jioni hii, kama ulikuwa umeambiwa ya kwamba hautafanikiwa, ya kwamba hautabarikiwa, ya kwamba hautafanya vizuri katika maisha, kwa sababu una habari njema, kwa sababu unapeleka habari njema, na habari nzuri kwako jioni hii ya kwamba mema ya kimungu yanaanza kufuatilia maisha yako. Nasema mema ya mbingu yanaanza kufuatilia habari njema uliyokuwa unaipeleka. Na kwa sababu hiyo tunakataa, hautabaki katika hali ya kutokufanikiwa, katika hali ya kutokupenya, katika hali ya kutokupata mpenyo. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu umebeba habari njema na miguu yako, andiko linasema ni miguu iliyo mizuri sana. Miguu yako ni mizuri. Jiambie katika roho yako, na miguu iliyo mizuri. Miguu yako imebarikiwa na Bwana. Miguu yako imebarikiwa na mbingu. Sema amen kwa Bwana. Mithali anasema kitu ambacho ni muhimu nikikazie. Anasema mtu mwovu anapanda na kuvuna uharibifu wake, lakini apandaye haki, neno haki ni righteous. Righteousness maana yake ni utakatifu, na hakuna utakatifu bila kuwa kuna habari njema, bila kuwa kuna Yesu aliyeingilia kati. Apandaye haki, yani utakatifu, yani habari njema, Biblia inasema ya kwamba ana thawabu, na thawabu yake sio ya kawaida, ni thawabu ya uhakika. Anasema ana thawabu, analeta haki, anayepanda haki, anayepanda utakatifu, anayepanda maisha yenye hofu ya Mungu, maisha yenye hofu ya uchaji mbele za Bwana, anayo thawabu itokayo kwa Bwana. Kwa lugha nyingine, anayo baraka inayotoka kwa Bwana, na thawabu yake anasema ni ya uhakika. Nitarajia kusikia amina ya nguvu sana. Neno la Kiingereza amesema sure reward. A sure reward ni thawabu iliyo na uhakika. Ndio maana Daudi anasema katika Zaburi ya kwamba nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki wa Bwana akitayari hata uzao wake ukiomba mkate. Yaani ukianza kushughulika na maslahi ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unaanza kushughulika na maslahi yako mwenyewe. Ukianza kushughulika na biashara za ufalme wa Mungu, Mungu naye ataanza kushughulika na biashara za maisha yako. Utaanza kuona ndoa inakuwa na uimara, utaanza kuona uzao unakuwa na uimara, utaanza kuona kazi ina kibali, utaanza kuona mtaji mdogo Bwana anautanua mwenyewe, utaanza kuona iliyokuwa mbali Bwana akiyavuta karibu nawe. Na ndicho nachokuombea jioni ya leo, ya kwamba kwa sababu umejitoa kumtumikia Bwana kwa kupeleka utakatifu, ukipeleka haki, ukipeleka habari njema za amani, za mema, Bwana aanze kushughulika na mahitaji yako jioni ya leo. Bwana aanze kushughulika na mahitaji yako. Bwana aanze kushughulika na ndoto ulizokuwa nazo. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Bwana aanze kushughulika. Anasema anayepanda haki ana thawabu ya uhakika. Thawabu hakika. Bwana aanze kukupa. Baadhi mko hapa kwenye ibada, umekuwa na mashaka na Mungu, umekuwa na wasiwasi juu ya ahadi za Bwana kwako, umekuwa kidogo na maswali juu ya ahadi za Bwana katika maisha yako. Haijalishi umekuwa na struggle kwa muda gani, haijalishi umekuwa unangojea kwa kipindi gani. Nataka niseme ya kwamba ulichokifanya, unachokifanya, utakachokifanya kumalizia mwezi huu na kitakuwa ni endelevu. Nataka niseme ya kwamba kitakwenda kuzigusa mbingu, zitakwenda kufungua mbingu, na thawabu za kimbingu zitaanza kujithibitisha katika maisha yako. Natamka baraka katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 30. Mstari wa 30 anasema mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Haleluya. Hakuna mauti, hakuna kifo, aidha kifo sijui cha biashara, kifo cha ndoto zako, kifo cha maono uliyopewa na Bwana, kifo cha mipango ulionayo ya wakati wako ujao, kifo cha mipango ulionayo kwa ndoa, kwa familia. Tunakataa kwa sababu tupo kwenye biashara ya ufalme wa Mungu. Kama benki zinajali watumishi wake, kama serikali inajali watumishi wake, kama sijui system zipi zinajali watumishi wake, taka niseme tunayo system ya mbinguni jioni ya leo. Itawajibika na maisha yako, itawajibika na maisha yako. Ndio maana jioni hii taka nikuchochee imani yako. Tukifanya maombi uje unatarajia kwamba Bwana anakwenda kufanya. Taka niseme jioni hii mbingu zinafuatilia, mbingu zinatazama, mbingu zina taarifa ya ulichokuwa unakifanya, ambacho umekifanya hata leo, ambacho umekifanya juma lililopita. Mbinguni taarifa zote zimeandikwa, zimefika mbinguni, na vyombo vya mbinguni vya intelijensia ya mbinguni vimekuwa vikiandika nukta baada ya nukta ya kile ambacho umekuwa unakifanya. Ndio maana jioni ni rahisi sana kwako ambao umekuwa unajitoa kumsema Yesu na kumhubiri Yesu Kristo. Kazi yetu, Isaya amesema atangazaye, neno la Kiingereza who proclaim. Mimi nitakuwa nikitangaza. Tunasema pokea, na Roho Bwana atakwenda kuthibitisha kwako jioni ya leo. Atafanya. Anasema huyu atakuwa ni mtu wa uzima. Roho ya kutokuzaa matunda, uhai, roho ya kutokuwa na uhai, liveliness, uhai katika eneo lolote la maisha yako, katika eneo lolote la maisha yako binafsi, eneo la kutokuwa na uhai, jioni hii tutakataa, tutanena uzima. Haleluya! Tutatangaza uzima, na uzima huo utaonekana katika kila eneo la maisha yako. Tutakalokuwa tumetamka uzima uingie, Roho Bwana atapeleka katika jina la Yesu Kristo. Kama biashara zilikuwa zimeanza kufa kwa sababu ya kujitoa kuwaletea watu neno la haki, habari njema za amani na mema, natamka uzima uanze kurejeshwa tena katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo kulikuwa kuna roho ya kufa jambo lako, roho ya kuua maono yako, roho ya kuua mtazamo mzuri uliokuwa nao juu ya siku zako zijazo, ninanena uzima utokao kwa Bwana jioni ya leo. Nanena uzima katika jina la Yesu Kristo. Utarejeshewa kila ambacho kilikuwa kimekufa.
Utarudishiwa kila ambacho kilikuwa katika umauti. Utapewa kila ambacho kilikuwa kimepoteza uhai wake. Natamka uchumi utapata uhai. Natamka familia itapata uhai. Natamka maono yatapata uhai. Natamka kumtafuta Bwana kutapata bubujiko jipya. Jioni hii Bwana atarejesha uhai tena katika jina la Yesu Kristo. Anasema mwenye hekima vuta roho za watu. Andiko zuri sana hili, ya kwamba kuzivuta roho. In fact kwa Kiingereza ametumia neno who wins souls, azivunaye, aziletaye roho, azivunaye roho kwa Bwana. Huyo ameitwa ni mwenye hekima. Huyo ana hekima. Tutaomba jioni hii. Wewe daka kila kinachotamkwa sasa hivi, utamwambia Bwana nivike na hekima. Sema amen kwa Yesu Kristo. Utamwambia Bwana natamani hii neno unalosema ya kwamba ukileta roho kuna roho ya hekima inaachiwa juu yako. Utamwambia Bwana nivike na roho hiyo ya hekima. Na unajua hekima ni ulinzi. Sema amen kwa Bwana. Hekima inalinda maisha. Ukisoma katika maandiko utagundua ya kwamba roho ya hekima inafanya ulinzi kwako. Ukivikwa hekima, hekima ni zaidi ya dhahabu, anasema maandiko, na ni zaidi ya fedha. Utashangaa kibali cha cheo, kibali cha kufanya biashara mpya, kibali cha kutengeneza baraka katika maisha yako kinatiririshwa juu yako. Ndio maana nakuombea jioni hii ya kwamba Roho wa Bwana akuvike na roho nyingine ya hekima katika jina la Yesu Kristo. Utavikwa roho ya hekima ya kimungu. Utavikwa roho ya hekima ishukayo kutoka juu, kama anavyosema mwandishi wa kitabu cha Yakobo. Hiyo roho ya hekima itavaa ufahamu wako, itavaa moyo wako, itavaa akili yako. Haitakuwa yule Huruma, yule sijui Joyce, yule mzee wangu, mzee Chalamila, yule yule. Atakuwa ni mwingine aliyevikwa hekima ya kimungu, na vitu vyako vitaanza kutembea katika hekima ya kiwango kingine kipya kuanzia jioni ya leo. Nilipomaliza shahada yangu ya kwanza ya theolojia, nilikuwa na binti yangu alikuwa ndio mwenyekiti mkurugenzi wa Rivers of Joy. Akaniambia, mchungaji, nabarikiwa sana kwa jinsi ambavyo ninaona unavyoitumia theolojia yako uliyosomea kutuletea neno ambalo limeambatana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema nasikia furaha sana sana, naona napokea kitu cha tofauti. Kalikuwa ni kashahada kangu kwa kwanza ka theolojia. Ngoja niseme ya kwamba kumleta mtu kwa Yesu Kristo ni zaidi ya shahada ya theolojia. Lazima ufahamu hivi. Wapo watu ni maprofesa, tena wanajiita professor of the New Testament, lakini hajaweza kumleta hata mtu mmoja kwa Yesu Kristo. Yupo tu anafundisha New Testament, maisha ya Yesu Kristo, sijui mazingira ya wakati wa Yesu Kristo na mambo mengine, lakini hana nguvu ya kumleta mtu kwa Yesu Kristo. Haimsaidii chochote, haisaidii mwili wa Kristo chochote, hailijengi kanisa. Lakini kabinti kadogo hakakumaliza hata la saba vizuri, lakini kanakwenda kanamshuhudia mtu fulani, kama yule mjakazi anamwambia Naamani, kwetu kuna dawa ya ukoma. Haleluya! Kanamwambia ukimwamini Mungu wetu wa huko nakotoka, ukoma wako na amani utaondoka na utatakasika ngozi yako, utakuwa na ngozi iliyo safi. Sema amen kwa Bwana. Huyu binti kijakazi ana value kubwa, ametajwa katika Biblia. Wale waliokuwa wanamfanyisha kazi yule jemedari hawakuwa na thamani, lakini huyu binti kwa sababu ya ufunuo wa kumjua Mungu ametamkwa. Na kuombea jioni hii ufunuo huu uingie ndani ya ufahamu wako, utapindua ulimwengu katika jina la Yesu Kristo, utabadilisha ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nakutia moyo jioni hii, tamani kuambia watu habari za Yesu Kristo. Tamani kuambia watu habari njema za Yesu Kristo. Na sisi hatuhitaji ufahamu vitu vingi sana.
Sisi tunahitaji waambie nini ambacho Bwana amefanya katika maisha yako, ya kwamba kabla ya kumjua Kristo hivi ndivyo nilivyokuwa, haya ndiyo niliyokuwa nikiyafanya, haya ndiyo ilikuwa maisha yangu. Lakini tazama, baada ya kukutana na Yesu Kristo, jinsi ambavyo Yesu amebadilisha. Sio Huruma wa wakati ule, sasa ni Huruma aliyekutana na Yesu na kubadilishwa, na haya ndiyo maisha yangu mapya. Tamwambia sina mistari mingi ya kukusapoti na kuchozungumza, lakini nachokijua mimi ndiye mstari wenyewe. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Nilikuwa siwezi kuacha hii addiction, lakini Yesu ameondoa ile addiction iliyokuwa ndani yangu. Sasa kipaumbele changu ni Yesu Kristo. Tamaa ya moyo wangu ni Yesu Kristo. Mzigo na ubeba ni Yesu Kristo. Na ukianza kutembea katika mafunuo hayo, Bwana ataachilia thawabu katika maisha yako. Bwana ataachia baraka katika maisha yako. Na kuombea jioni hii, Roho Mtakatifu afanye ufahamu wako uvikwe na hekima itokayo juu. Mtu wa Mungu sema amen. Hekima anayosema mwandishi wa Mithali hii ya kwamba kwa sababu unazivuna roho, Bwana atazidi kuachilia hekima juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mtu akiokoka, uzoefu wangu ni huu, yeye mwenyewe anajaa furaha. Anafurahi kwamba nimeokoka, anafurahi kwamba nimefutiwa dhambi zangu. Kama alikuwa ni mtu aliyebobea dhambini, wakati fulani tulikuwa tunahubiri kule Mpanda zamani sana, nikiwa nimemaliza form 6, wakati najiandaa kwenda jeshini, nikafanya mkutano na wenzangu, tukafanya mkutano kule Mpanda. Tukawa tumefanya mkutano ule, akaokoka mganga wa kienyeji. Alipookoka mganga wa kienyeji, alikuwa anakaa kwenye machimbo ya madini, sijui wanachimba madini gani kule Mpanda. Kile mganga akaleta vitu vyake alivyokuwa anavifanyia uganga. Waganga ni wachawi. Sawa watu wa Mungu. Mganga ni mchawi. Yale mahirizi ni uchawi, ni ulozi ule. Yule mganga akaleta vitu vyake. Sikiza ushuhuda utakusaidia. Akasema hivi, alikuwa na jini lake moja, ana majini kadhaa, lakini moja ya majini yake aliyokuwa nayo ni kuwasha umeme nyumbani kwake usiku. Hana umeme, hana laini ya umeme, lakini usiku panawaka kama kuna umeme. Ukikataa kwamba Mungu hafanyi miujiza, shetani na miujiza yake kule utaifuata. Bora uamini Mungu mwenye nguvu. Haleluya kwa Bwana. Haleluya, mkutano jioni ya leo. Bora uamini ya kwamba Mungu wako, hata kama hujaona wa kwako, amini yeye anaweza kufanya tu bado. Na anao ambao amekwisha kuwafanyia. Na tupo tunazo shuhuda, sema amen kwa Bwana. Na wapo wenye shuhuda, sema amen kwa Bwana. Wapo wenye shuhuda. Jana alikuwa ananiambia baada ya Morning Glory, Pastor Samuel akatupa ushuhuda. Tulikuwa na kina Halamela pale, Pastor Halamela pale, akawa anatupa ushuhuda. Akasema kijana mmoja Jumapili, ile neno tu, na kama Roho Bwana amesema inaachiliwa neema, inaachiliwa neema, neema imeachiliwa. Akakimbia madhabahuni, akafanyiwa maombi. Baada ya kufanyiwa maombi, kesho yake kapata kazi KPMG. Jumapili maombi yamefanyika, Jumatatu KPMG. Sema amen kwa Bwana. Hata kama hajafanya kwako, wenzako amekisha kuwatendea. Na yamkini jioni hii ni jioni yako ya muujiza. Ni jioni yako kupokea ushuhuda wako. Ni jioni yako kusema nimemthibitisha Bwana maishani mwangu. Na haya ndiyo maombi ninayokuombea, Bwana akufanyie na wewe muujiza wako jioni ya leo. Mkutano, semeni amen kwa Bwana. Bado sema tena amen kwa Bwana jioni ya leo. Yule mchawi akaja akasema, Mimi nilikuwa na majini yangu, nakaa kule kwenye madini, kazi yangu ni kula hela za wachimba madini. Ndio maana hela za madini zina mazingaombwe mengi sana. Ndio maana hela za madini zina mazingaombwe mengi sana. Anasema kazi yake, majini yake yanamwambia fulani leo kapata. Akipata hela majini anamwambia fulani leo amepata. Ndio maana unashangaa kama hujakaa vizuri na Mungu, ukipata hela inapotea. Mapepo yanajua umepata hela tayari. Inawezekana ukasahau mengine yote, hata mke wako asijue umepata hela, lakini pepo chuma ulete lina taarifa una hela. Halo mkutano, mke hana taarifa, lakini pepo chuma ulete linajua kwamba leo umepata kitu. Kasema majini yakimletea taarifa kwamba fulani leo kauza, fulani leo katengeneza, fulani leo pale kwenye shimo lake pametiki, kitu kimefunguka, yanaleta taarifa. Analituma hilo jini linakwenda kumwingia yule mtu. Halafu likimwingia yule mtu, lile jini linamuongoza, twende ukaaguliwe na mganga fulani. Shetani mbaya sana, watu wa Mungu. Shetani mbaya. Kwa anakwenda pale, wanapunga punga, wanapunga punga yale maruhani, wanapunga punga kumfanya tu yule mtu awe nafuu, aache hela pale na aliondoki, kwa sababu anajua akirudi anaenda kupiga tena, atarudi na zingine. Kwa anasema nina hela, lakini nimegundua nimekuwa nikiyatesa maisha ya watu, sasa nimeamua kumkimbilia Yesu Kristo. Mshangilieni Bwana jioni ya leo. Ndio maana miguu yanayopeleka watu, peleka habari njema ni miguu mizuri sana. Ndio maana ni miguu iliyobarikiwa. Ndio maana Mungu hawezi kutuacha hivi hivi. Semeni amen kwa Bwana. Akasema ndio biashara yangu, nakaa pale ni kuiba fedha za wachimba madini, ni kuwadhulumu pesa zao. Majini yake yapo kwenye mtandao. Tena anasema likiondoka, akiondoka anaongeza na jini jingine. Kwa akienda yakianza kumtikisa yanakuwa na hali ngumu zaidi kuliko wakati wa kwanza. Anarudi akiwa yuko hoi zaidi. Nisipotambia umekeuka, kuna mwiko umekeuka, kuna mwiko umeharibu, ndio maana umerudi hapa. Sipo anamwambia hivyo. Taka niseme tunamtaka Yesu tumhubiri habari njema. Tumhubiri Yesu kwa watu wafunguliwe. Anasema Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa na shetani. Ni habari njema ya kuwafungulia watu maisha yao, na ndicho ambacho ametutuma Yesu tukifanya. Kwa hiyo mtu akipona, mtu akifunguliwa, mtu akiokoka, anafurahi. Anafurahi. Dada mmoja aliyekwisha ushuhuda hapa anasema mimi kabla ya kuokoka nikuaga hivi, nikuaga hivi, nikizidiwa nafanya hivi. Shuhuda zake mwenyewe alishuhudia hapa madhabahuni. Yesu akanifungua baada ya kuupata na kuonja utamu wa wokovu. Maisha yangu nasikia ni maisha yenye amani, yana utulivu, yana furaha, yana matumaini. Nataka niseme ndugu zangu, anayeokoka mwenyewe huwa ana furaha ya wokovu. Ana furaha ya kumjua Yesu Kristo. Halafu na sisi tunaongoza watu sala ya toba. Hata hapa hapa kanisani napoongoza watu sala ya toba, huwa roho yangu ina furaha sana. Ina furaha sana kama niko namuongoza huyu mtu kwa Yesu Kristo. Niko namuongoza mtu huyu kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Niko labor room, niko labor sijui delivery room, namsaidia huyu mtu azaliwe mara ya pili. Ipo furaha, sema amen kwa Bwana. Wakati mwanangu Kenneth anazaliwa, nipewa heshima ya kuwa kule chumba ambacho mama alikuwa anajifungua. Ni kweli mtoto analia, mama analia, lakini nasema asante Yesu, nimepata mtoto. Ipo furaha ya kupata mtoto. Kwa hiyo anayemuongoza mtu sala ya toba, wengi mko hapa jioni mmejaa furaha sana, kwa sababu kuna mtu umemuongoza sala ya toba, labda tangu wiki ya kwanza, wiki ya pili, labda wiki hii tunayohitimisha hitimisha, kuna mtu umemleta kwa Yesu. Inawezekana hata leo kuna mtu umemuongoza sala ya toba, labda hata ndio maana uko kanisani, kwa sababu unasema wow, hatimaye na mimi nimemleta mtu kwa Yesu Kristo. Ipo furaha kwa anayemleta mtu fulani kwa Yesu Kristo, na kuombea, pokea hiyo furaha katika jina la Yesu Kristo.
Ifaidi hiyo furaha katika jina la Yesu Kristo. Na sababu anasema Nehemia, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Pokea na nguvu ndani ya moyo wako, pokea na nguvu ndani ya roho yako, pokea na nguvu ndani ya maisha yako na maeneo mengine yote ya maisha yako. Natamka nguvu, nguvu kila eneo, nguvu. Haleluya! Nguvu katika masomo, nguvu katika familia, nguvu katika kazi zako za biashara, nguvu katika utumishi wako ulionao. Natamka nguvu. Acha kutembea kinyonge, acha kutembea kidhaifu dhaifu, acha kutembea bila kujiamini. Ipo nguvu ya Bwana ndani ya maisha yako hata sasa. Lakini Biblia inasema katika Luka 15, ipo furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Hiyo ndio kabisa, ndio zaidi ya yote. Hiyo ndio zaidi ya yote. Mbinguni unapomleta mtu kwa Yesu Kristo, malaika wanatumwa, sijui akina Gabrieli, kwamba wewe Gabrieli, fanya fasta, leta faili la mtu huyu, dhambi zake zinafutwa. Anasema Isaya, hata zingekuwa nyekundu kama nini, zinabadilisha kuwa nyeupe kama theluji. Maisha yake ni mapya, identity yake inabadilishwa, utambulisho wake unakuwa mtu mwingine. Alikuwa kahaba, anaitwa mwana wa Mungu. Alikuwa mlozi, anaitwa aliyemcha Bwana, mtakatifu wa Bwana. Alikuwa ni mtu asiye na mwelekeo ulio na thabiti katika Bwana, anaitwa ni mtu ambaye anajua njia iendayo. Mbinguni heka heka. Fanya haraka Gabrieli, huyu lazima aandikwe leo. Halafu kitabu kile ambacho kinaandika maisha ya wasioamini, kitabu cha mauti kinaletwa, majina yanaanza kufutwa. Linatoka jina la Huruma kwenye mauti, linahamishwa kwenda katika kitabu cha uzima, linaandikwa jina la Huruma Nkone. Sasa hivi sasa ni jina la walio katika safari ya kwenda mbinguni. Mbingu inataharuki, sherehe inatangazwa mbinguni, watu wanasherehekea, malaika wanashangilia. Inakuwa mbinguni, duniani ni sherehe ya watu wanaokwenda kwa Yesu Kristo. Ngoja niseme kitu kichungaji. Kama nikimfurahisha Joyce huwa navuna furaha. Anasema Galatia 6:7, pandacho mtu ndicho anachokivuna. Kama nikifurahisha watoto wangu navuna mambo mema niliyopanda kwa watoto wangu. Nataka niseme, ukisababisha mbingu zifurahi kwa kumleta mtu, tarajia miujiza katika maisha yako. Kama unaamini Bwana atafanya, mpe Bwana makofi mazuri sana jioni ya leo. Nikitenda mema tu huwa navunaga mema. Nikipanda mazuri, apandacho mtu ndicho avunacho. Ameanza kusema vizuri, msidanganyike. Mstari wa 7, msidanganyike, apandacho mtu ndicho anachokivuna. Kama unafanya hivi watoto, kama unafanya hivi kwa watu walio karibu nao, sema amen kwa Bwana. Kuna wakati pale mtaani kwetu nilihangaika sana na barabara, tulikuwa tuna shida barabara, hatimaye tukapata barabara pale mtaani kwetu. Wananchi wenyewe wakaanza kupropose kwenye WhatsApp group, tunaomba barabara hii iitwe barabara ya Mchungaji Nkone. Wanataka wanilipe wema niofanye kwenye neighborhood yangu. Yaani ukipanda mazuri watu wanakuwazia mazuri. Ukipanda mazuri watu wanakutakia mazuri. Hasa hapa ni kibinadamu. Je, mbinguni? Je, kwa Mungu mbinguni? Je, kwa Baba wa mbinguni? Je, kwenye kiti cha enzi? Ndio maana naamini jioni hii, kwa sababu umesababisha tena VCCT, tujiandae, ni mambo mazuri yanakuja. Jinsi ambavyo nimeona tumeichakaza daa ndani ya mwezi huu wa 8 hivi, jinsi ambavyo tumeivuruga daa na injili, mazuri yanakuja, baraka zinakuja ndani ya madhabahu ya VCCT, mambo makubwa yanakwenda kufanyika, maana kanisa limetoka na kusababisha mbingu zitikisike. Kuna heka heka mbinguni inaendelea kwa sababu watu wa Mungu wametoka na kwenda kuzileta roho za watu katika ufalme wa Mungu. Hebu mshangilieni Mungu wangu jioni ya leo.
Anasema katika ile Luka, ni Yesu mwenyewe amesema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wenye dhambi elfu wasiokuwa na haja ya kutubu. Yesu amesema mwenyewe, sio Mtume Paulo, sio Petro. Anasema ipo furaha. Mimi naamini kama ambavyo individually umeigusa mbingu, haleluya, kama ambavyo individually. Kuna wakati mama mmoja, wakati tunao hiki kiwanja, mama mmoja watoto wake walikuwa wanasoma chuo kikuu. Kupitia huduma hii ya kanisa watoto wakampenda Mungu, watoto wakajikabidhi kwa Bwana, watoto wakamlingana Bwana. Yule mama wakati na hiki kiwanja akanifuata ofisini pale, akasema kwa kitu ambacho umenifanyia kwa mabinti zangu, kwa watoto wangu, mchungaji, naleta hii sadaka, nunua kiwanja, wewe unatakiwa upate kanisa haraka sana ili wahudumie vijana zaidi. Rambo imejaa hela. Rambo sio bahasha ya A4, Rambo. Mpeni Mungu wangu makofi jioni ya leo. Ni mama tu kafurahi kama mwanae amebadilika. Tuliwahi, unafahamu wa zamani, tuliwahi kuwa na ofisi pale Nkrumah Street mjini katikati. Wakati ndio tunaanza tu utumishi. Tumeanza tu utumishi nadhani 2003 au na 4. Tumeanza tu utumishi. Ile ofisi mtaa wa Nkrumah, lile jengo ambalo kuna wanyama pori pale, sijui linaitwaje ile jengo. Leaders House, linaitwa Leaders House. Ile jengo pale tulikuwa na ofisi ghorofa ya pili pale, VCCT, chumba na sebule, ndio ofisi yetu ya kwanza. Maana wakati tunaanza utumishi nilikuwa natumia ndani ya hema na laptop changu nafanya kazi pale. Kwa dada yangu pale ilikuwa ni kwenda kuendeshea ibada zingine. Ndani ya hema pale ndio ofisini, niko na laptop. Binti moja akaokoka. Baba yake akanipigia simu. Akasema, wewe ndio mchungaji Nkone? Akasema, yeye ndio mchungaji Nkone. Kwa kitendo cha binti yangu kuokoka, mimi ni Mroma Katoliki, siamini katika wokovu, ila kwa sababu binti yangu ameokoka, ameamua kumpa Yesu maisha yake. Anasema na ofisi pale, nimesikia hauna ofisi, na ofisi mtaa wa Nkrumah, ninakupa zawadi ya ofisi. Kwa mara ya kwanza nikapata ka ofisi chumba na sebule, ni achievement kubwa sana kwangu. Halafu niongeze, ilikuwa ina AC ndani yake. Chezea Yesu wewe. Haleluya. Eti na mimi nakaa nafanya kazi kwenye ofisi na AC. Yapi na wapi jamani? Biashara ya kuwaleta watu kwa Yesu inalipa. Nasema biashara ya kuwaleta watu kwa Yesu inalipa. Nilikuwa nahangaika sana kuwahubiri vijana waokoke. Kijana mmoja nikamhubiri akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ngoja niseme huu ushuhuda. Akampa Yesu, alikuwa na Yesu, lakini Yesu yule wa na leo ninachokizungumza. Akafanya recommitment kwa Bwana. Akasema sasa namaanisha. Wakati najenga mji wangu ule, wakati najenga pale mji wetu sawa sawa, aliamua kila mwezi kunipa 1,600,000. Kila mwezi. Hamjashangilia inavyoendana. 1,600,000. Taka niseme kama mbingu zinasherehekea na duniani kutakuwa kuna sherehe. Ndio maana nilikuwa naongea na Dr. Kinyondo jana, tukutana hapa kanisani mchana. Anasema hii Jumapili watu mpaka wamesimama ibada ya pili. Sema hivi tukiendea hivi tuna mahali pa kuweka. Nikasema wachungaji, matatizo ya kukosa pa kuweka watu ni mazuri sana kwetu, msiwe na wasiwasi. Leteni watu kwa Yesu, leteni watu kwenye ibada, hilo tatizo Roho Bwana atashughulika nalo. Taka niseme kwa sababu umemtendea Bwana wema mazuri, umefanya jambo linalogusa mbingu, umefanya jambo linalotikisa mbingu. Taka niseme jiandae kwa mbaraka wa Bwana, jiandae kutembelewa na Bwana. Mtu wa Mungu nisaidie useme amen kwa Bwana. Nakutajia baraka hizi tatu tu kwa haraka, alafu tunaingia katika maombezi, na haya ndiyo maeneo nitakayokuwa naendesha maombezi. Jambo la kwanza, ukifanya hivyo neema inakuja juu yako. Grace of God.
Ukifanya huduma ya kuwaleta watu kwa Yesu, ukifanya huduma ya kuambia watu habari njema, neema ya Mungu inafunguliwa juu yako. Wafilipi, anaandika Paulo mstari wa sura ya kwanza mstari wa 7, Wafilipi 1:7, anasema vile vile kama ilivyo wajibu wangu kuwafikiri hayo juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika, sikiliza pale, na katika kazi ya kutetea Injili, yani kuisema Injili ya Yesu Kristo, kutetea Injili na kuthibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Kwa sababu ya kutetea Injili, anasema neema iliyokuwepo kwa Paulo mwenyewe, anasema hii neema na kwenu mmekuwa washirika pamoja nami. Haleluya. Sasa neema ya Mungu, neema ya Mungu, ngoja niwaambie watu wa Mungu, neema ya Mungu ni vitu ambavyo ulikuwa usingevipata kwa nguvu zako, usingevipata kwa rasilimali zako, vilikuwa vinahitaji Mungu pekee aingilie kati. Hivyo vikifanyika kwako vinaitwa neema imetokea. Vinaitwa neema imetokea. Ni vitu ambavyo kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa akili zako visingetokea. Hivyo Bwana akifanya, Bwana akikuletea, hivyo ni neema ya Bwana imekutokelezea. Ndicho nachokutaka nikuombee jioni ya leo. Kuna kitu ulikuwa unataka Bwana akupe, lakini unajua hakilingani na elimu zako, hakilingani na mtaji wako, hakilingani na jina la ukoo wenu, hakilingani na jinsi ambavyo makuzi yako yalivyokuwa, hukukuwa hivyo, hukukuzwa hivyo. Yaani kikitokea hata kila mtu atasema huyu si alikuwa na mapungufu haya, huyu si alikuwa hakukuwa katika mazingira yale, watashangaa. Lakini neema ina nguvu ya usumaku wa kuvuta hayo yaje kwako. Haya ndiyo maombi nataka nikuombee jioni ya leo, ya kama Bwana atavuta hiyo neema kwako. Kitu ambacho haikuwa haki yako, kitu ambacho haikuwa size yako, haikuwa ligi yako, Bwana atafanya katika jina la Yesu Kristo. Kama uko hapa yeyote ambaye kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani kingekuwa cha kwako, lakini unajua hiyo sio ligi yangu, hiyo sio size yangu, njoo mbele za Bwana na imani ya kwamba Mungu anakwenda kufanya. Na jioni hii namsihi Roho Mtakatifu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Paulo anasema ile neema niliyokuwa nayo na ninyi mmekuwa washiriki wa neema hiyo, kwa sababu mmetetea Injili pamoja nami. Nisaidie kusema amen. Kwa sababu mmeshiriki Injili pamoja naye, neema ile itakuwa extended kwako. Na jioni hii kama ulikuwa na kitu ambacho ukiona hufanani nacho, hulingani nacho, haufanani nacho. Nikizungumza neema ninyi VCC mnaelewa sana. Kama mimi ni mmoja wa watu walioambiwa hutakuja kuwa na kanisa, hutakuja kuwa na ministry, hutakuja kufanikiwa katika utumishi unaojiita wa kichungaji. Hapa nasimama, neema ya Bwana imenizunguka. Ninyi ni rahisi kuelewa maana ya neema ya Mungu. Si kwa uweza, si kwa nguvu, kwa Roho wa Mungu aletaye neema. Roho wa Mungu aletaye neema. Inawezekana umewahi kuambiwa hautafanikiwa. Tena waliokuambia inawezekana ni wazazi waliokuzaa. Tunafuta neno kwamba hautafanikiwa, tunaandika utafanikiwa. Inawezekana ulio karibu nao ndio wamesema hautafanikiwa, ndio wamesema haitawezekana. Tunafuta katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka, madhabahu ina mamlaka ya kufuta. Nasema madhabahu ina mamlaka ya kufuta. Hata baadhi ya laana ambazo uliwahi kutamkiwa, madhabahu ina mamlaka ya kuzifuta. Halo? Nasema madhabahu inayo mamlaka ya kuzifuta hizo. Watu wamekuwa wanatamka tamka tu, hatafanikiwa. Unajua ndimi zao zile zinatamka vitu na pepo linashikilia na pepo linaanza kuweka vigingi, vikwazo, mashimo mbele yako. Mamlaka ya madhabahu inaweza kuundo. Neema ya Mungu ipo jioni ya leo. Jambo la pili, Naenda kwa haraka, ndio maana tutakayosimamia uthabiti wakati wako ujao. Haleluya! Uthabiti wakati wako ujao. Kila mtu anaishi na hope of his future. Future yangu itakwendaje? Wakati wangu ujao utakuwaje? Siku zangu za usoni zitakuwaje? Nitamaliza masomo kweli? Tapata ajira? Mbona wengi ajira hazipo sasa hivi? Watu wanapata KPMG, utapata nawe KPMG katika jina la Yesu Kristo. Ni neno tu la kinabii, neno tu la maarifa lita unlock maisha yako yote. Future. Wanadamu wengi sana wamepoteza directions za maisha yao kwa sababu ya hofu ya future. Kama umekuja kwenye ibada ya jioni ya leo hapa VCT na ulikuwa na hofu ya future yako binafsi, future ya cheo chako, future ya ajira yako, future ya watoto wako, future ya ndoa yako, future ya uchumi wako na biashara zako, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa tayari. Sikia anachosema Malaki sura ya 3 mstari wa 18, amesema ndipo mtakaporudi nanyi mtatambua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye anitumikiaye, yani anayoleta watu kwa Yesu Kristo. Sema amen. Yeye anitumikiaye na yeye asiyemtumikia Mungu. Anasema juu ya wakati wenu ujao, Malaki anasema mtakwenda kutambua wenyewe ya kwamba anayemtumikia Mungu atakuwa na future yake. Anayefanya mapenzi ya Bwana anayo future. Mkutano nisaidie kusema amen kwa Bwana. Waimbaji, mwanze kujongea madhabahuni waimbaji. Inawezekana umekuja hapa jioni hii kwa habari ya siku zako zijazo umevurugwa. Na kibinadamu tunakubaliana kwamba kuna watu wamekuvuruga. Kuna mifumo imekuvuruga. Kuna mazingira yamekuvurugia. Ndoto ulizokuwa nazo, your journey to your future. Inawezekana hata ulozi, tunaishi kwenye bara limejaa ulozi, ulozi mtupu. Ni machale machale, ni mahirizi hirizi, ni ma chanting chanting tu. Hata kama una habari huko kijijini kwenu kuna watu wako wana chanti sasa hivi, wako wanatambika, wako wanaaguagua, wanakusemea mabaya, wanakutamkia malana huko. Yako navuruga future yako. Future yako ulikuwa unajiona kwa potential, unajiona utafika, lakini vitu vinazidi kudelay, kudelay. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana, tunatamka future juu ya maisha yako. Tunaitamka future, na madhabahu ya Bwana ikitamka future, tunaamuru iwe established katika jina la Yesu Kristo. Umekuja katika ibada hii, vitu vyako vya msingi vimevurugwa, vitu vyako vya msingi vimeharibika, vitu vyako vya msingi vimechafuliwa, vitu vyako vya msingi ambavyo vilikuwa vinakubeba unakoelekea. Kuna namna fulani tu unaweza kuwa una taarifa ama hata una taarifa, ila unaviona vitu vinazidi kuwa vigumu tu, vinazidi kama vile kukimbia kwa mbali. Ulikuwa unavijongelea karibu, ilikuwa almost mahali pa kugusa na mkono, sasa ni mahali itabidi usafiri safari ndefu. Haleluya! Ndio maana tuna ibada kama hii. Tutaziambia mbingu zifanye. Tutamwambia huyu ambaye umemfurahisha kwa kuwaleta watu, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na mbingu zitaitikia. Anasema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Mungu ana sikio lisikialo, atafanya. Simama wakati namalizia andiko la mwisho. Ora boseke rimasaya. Na maombi haya yatakuwa maombi marefu. Naomba neno ndio limekwisha anza kutenda kazi kwako. Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Sikia hili neno. Namalizia hilo. Amen. Daniel anasema hivi, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Halafu anasema na hao wameweka pale kwenye screen, na hao wafanya nini? Na hao waongozao wengi kutenda nini? Wata nini?
Waongozao watu kutenda haki, yani unawaleta katika neema ya wokovu, watang'aa kama nyota. Haleluya. Takuombea jioni hii utang'aa. Jioni hii tutamwambia Bwana utang'aa. Mimi naiona ni jioni ya kung'aa. Nasema utang'aa kama nyota. Neno nyota linatumika vibaya kule ulimwenguni, lakini nyota ni ishara ya kibali na kipaji kitokacho kwa Bwana. Wanatumia vibaya kule kwenye ulimwengu wa giza. Sikia, ameiba nyota. Kuna namna fulani au wamechukua lugha fulani. Kibali na kipawa kitokacho kwa Bwana, utang'aa tena. Na natamka kwa mamlaka ya Bwana, utang'aa tena. Jioni hii utang'aa kama nyota. Maana yake ni kwamba utaonekana tena. Maana yake ni kwamba utakuwa unafahamika tena. Kama ulikuwa blacklisted, tunafuta kwenye blacklist uliokuwepo, tunakuandika kwenye kitabu cha wenye kibali cha Bwana. Oh, Rabosaka, Roho Mtakatifu aweke muda umeniishia. Roho Mtakatifu aweke ufafanuzi wa andiko hili katika moyo wako. Ni neno la kinabii, ni nabii Daniel anasema hili ni prophetically, linaachia kwamba wewe unang'aa. Kuna namna fulani umestruggle kwa muda mrefu upate breakthrough, ukadhani utabaki hivyo hivyo. Natamka utang'aa tena. Pale ofisini utang'aa. Pale kwenye biashara zako utang'aa. Pale kwenye ndoa yako utang'aa. Pale kwenye familia yako nasema utang'aa. Pale kwenye familia yenu utang'aa. Hata ukoo wako uliokuwa kukataa utang'aa mpaka watakuona. Nasema majira yako ya kuonekana yameamka sasa. Msimu wako wa kutambulika umefika sasa. Jioni hii unang'aa kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuongea na Bwana. Na ndio maeneo hayo matatu: maeneo ya grace, maeneo ya kuthibitishwa na Bwana, na maeneo ya kung'aa tena, kwa sababu naongoza wengi katika haki. Unang'aa jioni ya leo. Kimbilia madhabahuni pa Bwana. Unataka kuombea madhabahuni pa Bwana, wewe njoo anza kumwambia Bwana. Haya ndio maeneo ambayo tunatiririka katika maombi jioni ya leo. Bwana anakwenda kukuthibitisha. Future yako ipo. Waliodhani utaishia kwenye aibu watashangaa unaibuka na kufanywa imara na kufanywa imara. Utathibitishwa kwa habari ya future unayoiendea. Hautakuwa na future dhaifu, hautakuwa na future isiyokuwa na nguvu. Roho wa Bwana atafanya uwe na future yenye nguvu. Unakwenda kuthibitishwa na Bwana. Ramasaya, anza kuongea na Bwana. Uliyefika madhabahuni, wewe endelea kuongea na Bwana. Ongea na mbingu, ongea na Bwana wa madhabahu yako. Wewe nenda moja kwa moja, ongea na Mungu wako. Neema itakuwepo juu yako. Neema itaachiliwa juu ya familia yako. Neema itaachiliwa juu ya watoto wako. Watafaulu mtihani wa darasa la 7, watafaulu mtihani wa form 4, watafaulu mtihani wa form 6, watafaulu mitihani yao ya university, watafanya interview, watapata kazi, watapata ajira nzuri, watapandishwa na vyeo, watakuwa wakurugenzi wakuu, watamiliki na kutawala. Tunatamka neema, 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 neema. Tunatamka neema, neema, neema. Nasikia neno neema linarudi tena. Nasikia neno neema linarudi tena. Sijui kuna nani alikuwa akipokea hilo neno Jumapili. Chini, kwani Roho Mtakatifu ananirudishia tena neno neema. Roho yangu inasikia, inaambiwa tamka neema. Oh, rabosaka, na kutii Roho Mtakatifu, na kutii Roho Mtakatifu, na kutii Roho Mtakatifu. Natamka neema juu ya maisha yako. Natamka neema juu ya ndoa na familia yako. Natamka neema juu ya cheo chako. Nasikia Roho Mtakatifu ananihimiza tena. Oh. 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 Masaya bosika. Karabose keti na Masaya. Oh.
Hey. Rama mama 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 shatarabogosika. Sijui ni nani anahusika na hili neno, sijui ni nani. Nasikia tu Roho Mtakatifu ananisisitiza. Oh, kuna mkazo wa Roho Mtakatifu, tamka neema, tangaza neema. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea neema, pokea neema. Rama saya raboseke rima saka. Roho Mtakatifu na kutii, na kutii Roho Mtakatifu. Nami natangaza neema, nami natangaza neema, neema kazini, neema kwenye biashara, neema kwenye uzao, neema kwenye maono, neema kwenye utumishi. Rama saya raboseke namasetereboseke tina masaya rokoposeke. Neema, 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 neema. Si kwa ni Roho Mtakatifu, si kwa ni Roho Mtakatifu, si ni kwa ni Roho Mtakatifu ananiambia sema tena neema. Nasikia nasisitizwa nitamke neema. Yale yaliyokuwa hayawezi, Roho Mtakatifu anasema nitamke neema ili ukawezeshwe naye. Yale yaliyokuwa yameanza kukimbilia mbali, nasikia Roho Mtakatifu anasema tamka neema, yatarejeshwa tena, yataletwa tena. Yale ambayo ulikuwa umenyang'anywa, umeporwa, umenyang'anywa, Roho Mtakatifu ananiambia huruma, anasema mwanangu, huruma, tamka neema sasa, nataka nimpe, nataka nimtendee. Roho Bwana ananiambia nitamke neema. Neema inakuja kazini, kaa tayari kuipokea. Neema inakuja kwenye familia, kaa tayari kuipokea. Neema inakuja masomoni, kaa tayari kuipokea. Wewe binti uliyekuwa unatafuta neema, ndoa yako inakuja. Neema ya kibali cha kimungu kwa habari ya kujenga ndoa, kwa habari ya kupata familia, inaachiliwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Neema, neema, neema. Rama saka, unathibitishwa katika siku zako zijazo. Future yako inafanywa halisi, future yako inathibitika katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kupoteza future njema, tunakataa kupoteza future yenye ushindi, tunakataa kupoteza future yenye baraka, tunakataa. Hautakuwa mchovu hapa Dar es Salaam, hautakuwa mchovu hapa jijini Dar es Salaam. Neema ya Bwana itayafunikia maisha yako, utaanza kutembea katika destiny yako na katika jina la Yesu Kristo. Future ya ndoa yako ipo katika jina la Yesu Kristo. Future ya biashara yako ipo katika jina la Yesu Kristo. Future ya cheo chako ipo katika jina la Yesu Kristo. Future ya watoto wako ipo. Natangaza future ya watoto wako ipo. Ninakutangazia future ya watoto wako. Ramasaya Roko Poseke, uzao wako ni hodari, uzao wako ni hodari. Watoto wako hawatakuwa katika rehabilitation center, hawatakuwa kwenye madawa, hawatakuwa kwenye mabange, hawatakuwa omba omba. Watoto wako hawatakuwa wachovu, watoto wako hawatakuwa hohehahe. Una watoto imara, una watoto wenye nguvu, una watoto wenye future, una watoto waliofanikiwa, una watoto mabilionea, una watoto maprofesa, una watoto madokta, una watoto wazuri. Ramaboseke Remasaya raboseke Manda masaya raboseke. Kila uliokuwa umepoteza kibali, yani nyota ilikuwa haipo, mng'ao ulikuwa umepotea. Namalizia maombi haya, nasikia nimalizie maombi haya kwa kutamka katika jina la Yesu Kristo. Nabii Danieli amesema utang'aa tena. Unabii wa Danieli juu yako unang'aa tena. Utakuwa na ID yako, utakuwa na kibali kipya katika jina la Yesu Kristo. Utatoka kwenye blacklistings. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji amemwekea mkono huyo binti hapo. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru funguka jioni ya leo. Yes, ndio, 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 kwa jina la Yesu, ndio. Yes, ndio, ndio, funguka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya Rapasaka, ulikuwa umepoteza kibali, ulikuwa umepoteza nuru. Baadhi kati yenu kwa sababu ya mapito, hata mng'ao wa kipaji cha uso wako ulikuwa umepotea. Sura yako ilikuwa imepoteza mwangaza na nuru nzuri. Ndio maana ukapoteza interview ile, kwa sababu ulikuwa hauna nuru, ulikuwa hauna mwangaza mzuri usoni mwako. Na kupaka na mafuta jioni hii, ninakupaka na mafuta jioni hii, ninakupaka na mafuta jioni hii, ninakupaka mafuta jioni hii. Ramasaya raboseke rima fora bosika ramasaka tina masaya, kwa jina Yesu nawapaka mafuta, na kupaka mafuta, ninakupaka anointing, ninakupaka mafuta anointing, ninakuanointi, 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 ninakupaka mafuta, ninakupaka mafuta, ninakupaka mafuta, ninakupaka mafuta, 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 mafuta. Kama upo yeyote ambaye ulikuwa umepoteza kibali, weka mkono kwenye kipaji cha uso wako. Weka mkono kwenye kipaji cha uso wako. Ramasaya raboseke. Na kuombea kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuwa amepoteza, ili pepo limwachie huyu mtoto huyu. Achia mikono yake. Karabosaya, achilia. Toka mikononi, toka, toka. Katika jina la Yesu Kristo. Fanya haraka, toka. Endelea kukemea Ramasaya raboseke. Kila uliokuwa unapita kipindi mng'ao wako umepotea, kibali kimepotea, weka mkono kwenye kipaji cha uso wako. Ramasaya raboseke rimafora bosika. Katika jina la Yesu Kristo, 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 nakupaka mafuta, ninakupaka mafuta, mafuta mabichi ya kibali, ya kukubalika, ya kung'aa tena. Kama ulikuwa umeibiwa kibali chako, ulikuwa umeibiwa mng'ao wako, biashara yako, watu wanafanya biashara kwa kibali chako, watu wanafanya biashara kwa kibali chako. Naita kibali kirejeshwe na kupaka mafuta yako katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Kila pepo ambalo ulitupiwa ili hilo pepo lifanye kibali kipotee, kibali kiondoke, kibali kitoke usoni mwako, na amuru hilo pepo litoke sasa. Ewe pepo mchafu, nakemea toka. Ramasaya raboseke rimafora boseke tina masaya indimi na masaya rabosika. Katika jina la Yesu Kristo, interview inayokuja utapata kibali chako. Interview unayokwenda kuifanya, kibali kinakuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kinakuja juu yako. Nafungulia kibali na wapaka mafuta na kupaka kila ulioweka mkono kwenye kipaji cha uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho na kunyunyizia mafuta, na miminia mafuta, na kupaka mafuta, na kupaka mafuta. Wewe ambaye ulikuwa umelogwa ukapoteza kibali, ulitupiwa chini, ukarushiwa maruhani ili upoteze kibali, sasa kwa jina la Yesu Kristo na kufungua, na kufungua. Uliyekuwa umeibiwa kibali chako, ulikuwa umeibiwa kibali chako, na kufungua. Nafungua biashara, nafungua uchumi, nafungua ndoa, nafungua jina lako. Jina lako nalifungua, jina lako nalitakasa katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya raboseke indi minaga fora bosika.
Ramaseke indimi na masaa, endelea kutamka, kibali kinashuka juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. 1, 2, 3, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Na amuru binti, nataka ufunguke sasa hivi katika Yesu. Na kufungua, na kufungua binti, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua. Yes. Na usirudi tena, usimrudie tena, usirudi tena. Yes. Hebu muinueni, muinue. Karaboseke, inuka, muinue katika jina la Yesu Kristo. Enda Masaya Ramafora bosika. Pepo usirudi tena ndani ya binti huyu. Kila ulikokuwa umejificha, kila ulikokuwa umejibanza, na mwaga damu ya Yesu na kupaka damu ya Yesu huko. Na kuanzia sasa jioni ya leo, binti, mikosi iliyokuwa inafuata maisha yako haitarudi tena juu yako. Na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Natakasa maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuanzia jioni hii unafanywa upya kwa jina la Yesu Kristo. Hebu muhoji moja, fanyie mahojiano. Rama saa amefunguka katika jina la Yesu Kristo. Natamka mpenyo juu yako jioni ya leo. Natangaza kibali juu yako jioni ya leo. Natangaza kuanzia sasa neema ya Bwana inafunguliwa juu yako. Na kutangazia msimu wa neema. Natangaza msimu wa neema. Natangaza majira ya neema. Natangaza future yako. Bwana anakupa future iliyo thabiti. Bwana anaithibitisha future yako. Kibali chako umerejeshewa. Mng'ao wako umepewa tena. Unatiririka mafuta ya Roho Mtakatifu. Unang'arishwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kinayatesa maisha yako na amuru kisirudi tena. Kwa sababu ya utumishi wako kwa Bwana, nenda kapokee hiyo thawabu, kapokee hiyo baraka, kapokee hiyo baraka itokayo kwa Bwana. Ndio, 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 ndio. Na kuanzia sasa nakufungulia, tembea katika majira ya nguvu na baraka za kimungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Walioko madhabahuni pa Bwana na wengine wote mlioko huko kote mliojaa, hata mnaonifuata, mnaotufuatilia kwa mtandao, popote mlipo, kokote kule mliko, mlioko Dar, mlioko mkoani, jiungamanishe na maombi haya, jiungamanishe na upako ulioko mahali hapa, jiungamanishe na roho inayotembea mahali hapa jioni hii. Utaona muujiza, utatuma salamu, andika, tuma ushuhuda wako. Nataka wote kwa pamoja tutakwenda kumwadhimisha Bwana tukisema amen kwa Bwana na kumshangilia Mungu kwa nguvu jioni ya leo. 1, 2, 3, sema amen kwa Bwana kwa nguvu. Pokea, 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 pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Tayari Bwana amefanya. Neema iko juu yako. Baraka iko juu yako. Unayo future tayari. Biashara yako ina future. Na ndoa yako ina future. Na uzao wako una future. Katika jina la Yesu Kristo. Waamini sema amen kwa Bwana. Katika jina. Mchungaji alama, yule binti yangu yuko wapi? Yule binti yangu yuko wapi? Yule binti yangu. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo hapa mwanangu.
Rudi, nenda unamshukuru Bwana. Bwana amekwisha kutendea. Ilikuwa ni jioni ya kupokea mbaraka wa Bwana na thawabu hiyo imekwisha kuachiliwa juu yako. Mungu wetu ni mwema. Ramasaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unaamini Roho Bwana amekuhudumia, sema amen kwa Bwana. Wewe unaamini Bwana ameshughulika na eneo fulani la maisha yako jioni hii, shangilia, sema amen, ukimpa Bwana makofi ya sifa jioni ya leo. Na imetendeka kwako katika jina la Yesu. Na imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Amini, na makubwa yanaenda kufanyika zaidi ya hapo. Unaenda kuishi msimu mwingine mpya wa neema ya Bwana. Itaachilia baraka ambazo mji wako hautoshi kuziweka peke yake. Utaanza kuangalia na nafasi pana zaidi. Utaanza kuangalia nafasi hiyo pana zaidi. Kile chumba kimoja hakikutoshi tena. Kile chumba na sebule hakikutoshi tena. Vile vyumba viwili na sebule havitoshi tena. Unahitaji parking yako katika jina la Yesu Kristo. Mwamini Bwana kwa muujiza sio wa kawaida. Sema amen kwa Bwana. Mwanangu unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Doris.
Weke mic. Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Doris Muyamba.
Doris.
Doris Muyamba.
Doris, unafahamu ulikuwa na shida gani mwanangu?
Hapana.
Ulikuwa ufahamu?
Ndio.
Wakati tunakuombea umejisikiaje?
Nimejisikia mwili wangu unajiachia.
Unajiachia.
Maana yani nilihisi kama yani nilikuwa naona kama vile najiachia, alafu yani ni kama vile kuna kama yani kama sijui nisemaje, kama kamba sijui.
Kama Yeah.
Lakini jinsi ambavyo nilikuwa nikijiachia, naona kama vile naanza kuwa mwepesi.
Yeah. Kuwa mwepesi.
Ndio.
Mpe Bwana makofi ya sifa. Doris, ulikuwa umefungwa na nguvu za giza, na tulipokuwa tunakuhudumia ulikuwa unafanya hivi mikono yako.
Ndio. Amen.
Tupa mikono hivi, unafanya hivi mikono yako. Mapepo aliyokuwa yanakutesa yalikuwa ndani ya mikono yako, yalikuwa amefunga usifanikiwe. Maana yake mikono ndiyo sehemu yako. Anasema Bwana, sema nitabariki kazi ya mkono wako. Ndiyo maana utakuwa ulikuwa unahangaika, huoni nguvu ya baraka katika maisha yako. Na jioni hii Roho wa Bwana amekuweka huru.
Amen.
Simama nyuma yake. Nyosha mikono katika jina la Yesu. Mkutano, nyosha mikono. Doris, tunataka kuanzia leo uje na ushuhuda mkubwa, sio kutoka pepo tu. Tunataka uwe na ushuhuda ya kwamba vilivyokuwa pepo wanavizuia usivipate. Uje na ushuhuda ya kwamba tayari vimeanza kuja maishani mwangu. Nyosha mikono tumwombee Doris. Baba, katika jina la Yesu, jioni hii e Bwana, tunachora mstari wa maisha ya Doris kabla ya maombi, kabla ya maombezi, na Doris wa baada ya maombi haya, ya kwamba Doris wa baada ya maombi haya maisha yake yamefanywa upya. Pepo na kila jini lililokuwa limeshika mikono yake na kusababisha hafanikiwi, hakuna tena, hakuna tena kifungo cha uchumi, baraka na mafanikio ya Doris. Na kuanzia jioni hii, mateso uliyokuwa nayo na vifungo ulivyokuwa navyo vimevunjwa vyote katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka mwanzo wa ushindi kuanzia jioni ya leo. Tunakutangazia mwanzo wa baraka jioni ya leo. Tunakutangazia mwanzo wa mafanikio kuanzia jioni ya leo. Na kuanzia sasa furaha uliyokuwa umeipoteza irejeshwe tena katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mkutano shangilia, sema ameni kwa Bwana. Mungu akubariki sana mwanangu. Ulikuwa umeshaokoka?
Mimi nasali kanisa Katoliki, pia ni mwanakarismatiki, lakini nilivyosikia, huwa niseme ukweli kwamba Huwa sio nikisikia kila kanisa naenda, lakini hapa toka nimefika nilikuwa ninakaa hapo chini nawiwa kila siku, ndani yangu nasikia kila siku nikisikia wanaabudu nasema Yesu, siku moja nitaenda hapo na mimi nikakusifu. Nikisikia wanamwabudu Mungu nasema na mimi siku moja Mungu nitafika mahali hapo, maana naona kuna uwepo wa Mungu sana. Namshukuru Mungu, nilichokikuta ni dhahiri na moyo wangu una amani. Una amani, kuna Mungu aliye hai mahali hapa. Kuna Mungu anayejibu mahali hapa. Kuna Mungu ambaye anafanya mambo makubwa. Kuna Mungu anayejibu. Kuna Mungu anayejibu.
Hallelujah, hallelujah. Oh, rabosaya rabose ke rimasaya. Doris, unamwahidi nini Mungu wako jioni amekutendea makuu?
Kiukweli sitaacha kuja mahali hapa. Pia nilikuja na kaka na dada pale ambao kiukweli ni Mungu
Ni nani kawaida? Njoni sasa, njoni msindikize mdogo wenu.
Mungu aliwatumia, maana kila nilikuwa nikijisikia kuja mahali hapa sijui ni nini, lakini hawa watu walisema sisi tunasali hapa Victor. Nikasema oh, siku moja mtanisaidia na mimi twende. Wakasema basi sawa. Wakaja mara ya kwanza wakaniambia, na leo nikasema wala usiwe na hofu, wewe ukiwa tayari niambie mimi twende, lakini kwa sasa nitakuja hata mwenyewe.
Wow. Silas na Neema, njoni hapa haraka watoto wangu, njoni hapa watoto wangu. Mungu awabariki sana kumleta Doris katika ibada. Amepokea muujiza wake, amepokea furaha aliyokuwa ameipoteza. Wakati tumwombea alikuwa amekunja uso, ishara ya kwamba maisha yake yalikuwa ni ya mateso, hata kama kwa nje watu walimuona yuko vizuri, lakini pepo lilikuwa linakula kwa ndani. Mungu awabariki sana. Mnaishi naye neighborhood moja?
Karibu sana. Tunaishi karibu. Kwa hiyo hata wakati wa kuja tumempitia tukaja naye moja kwa moja.
Mungu awape baraka Silas na Neema kwa kumleta mdogo wao katika ibada. Na ninyi tunawatamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatamka baraka kwa watu hawa, Doris pamoja na Silas na mke wake Neema, ambao wamemwonea uchungu ndugu yao na kumleta Bwana nyumbani mwako ili akutane nawe. Baba, tunawaweka wakfu kwako katika jina la Yesu Kristo. Mkutano sema amen. Doris, nifuate sala hii. Mnaweza mkarudi. Kama kuna mtu anataka kuokoka, inua mkono wako juu nikuunganishe na Doris hapa. Yeyote anayetaka kuokoka jioni hii, inua mkono wako juu. Nataka kumpa Yesu maisha yako, Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafadhali haraka haraka inua mkono wako juu. Yeyote anasema mchungaji, na mimi jioni hii nataka kuokoka, nataka kumrudia Mungu, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Inua mkono wako juu nikuunganishe katika sala hii. Na hapo muongoza Doris, na wewe huko uliko upokee baraka ya msamaha wa dhambi na utakaso wa maisha yako. Yeyote anasema nataka kumpa Yesu maisha yangu, inua mkono wako juu zaidi. Mungu akubariki sana. Asante. Njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Asante Madam Oliver. Bwana akubariki. Kama kuna mwingine, hata kama hujainua mkono njoo. Hata kama hujainua mkono njoo. Hata kama ulikuwa hujainua mkono njoo, tukuongoze sala ya toba. Njoo nawe hapa madhabahuni, njoo madhabahuni. Njoo madhabahuni. Bwana akubariki sana. Fanya sala hii baada yangu, mabinti zangu, fanya sala. Unaitwa nani mwanangu? Unaitwa
Naitwa Renida Gaspar.
Renida. Usiogope mwanangu, uko uweponi mwa Bwana. Usiwe na uoga. Uko uweponi mwa Bwana. Hata kama ni pepo lilikuwa ndani yako, litakuachilia, utatoka ulijaa furaha ya Bwana. Uwe na furaha katika moyo wako. Hallelujah. Aha. Ah, okay. All right. Tutamwombea jioni, tutamwombea. Mkutano, omba pamoja nami na hawa walioko madhabahuni. Sema baada yangu, sema Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo. Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kabisa machoni pako. Natubu dhambi zangu zote na kukaribisha moyoni mwangu, na ninamwaga shetani. Kwa heri shetani. Sema Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Nami jioni hii na kukiri kwa kinywa changu na kukuamini moyoni mwangu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen. Baba, naweka mabinti hawa mikononi mwako. Jioni Bwana, wape furaha ya wokovu na wape amani ya Roho Mtakatifu. Bwana, maisha yao yafanywe upya, watembee katika uhakika ya kwamba hata wakifa kifo cha ghafla, wao wanakwenda mbinguni. Aina yoyote ya kifungo katika maisha yao na kivunja katika jina la Yesu Kristo na kufungua. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. Toka, toka, mwachilie, toka, toka, mwachilie, toka, toka katika jina la Yesu na kufungua jioni. Funguka, toka kwenye utosi mpaka kwenye wayo, funguka, toka, mwachilie katika jina la Yesu Kristo. Roho za vifungo vya aina zote, kila roho ya kifungo kwa jina la Yesu natamka toka, na vunja vifungo na roho za maagano yote, roho za madhabahu zote na vunja katika jina la Yesu Kristo. Funguka jioni, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, mwachilie katika jina la Yesu. Mkutano, sema amen kwa Bwana. Shangilieni Bwana jioni hii. Mwanangu, amini, Roho Bwana amekuweka huru jioni hii. Tazame usoni. Roho Bwana amekufungua. Amini, Roho Bwana amekuweka huru. Oliver, baada ya maombi haya nataka uongee naye, pata muda wa kuzungumza naye. Kila kifungo na madhabahu zilizokuwa umeunganishwa nazo vimevunjwa katika jina la Yesu Kristo. Doris, umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Hongera kumpa Yesu maisha yako. Tumpe Bwana makofi jioni ya leo, mwadhimishe Bwana. Ungana na malaika mbinguni kumshangilia Bwana kwa sababu ya wenye dhambi wawili waliompa Yesu maisha yao kwa jina la Yesu. Kutano, sema amen kwa Bwana.